Bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribisha wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha tu kwamba unapata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, kila mmoja anafahamu kabisa kwamba Lulu Elizabeth Michael ni moja kati ya watu ambao wameweza kujifungua, yes, na ni juzi tu hapa, na watu wamekuwa hawaelewi kitu gani ambacho kiliweza kuhappen, na mpaka kila kitu kama hicho hapo kikaweza kuzungumziwa ama asili ikaweza kuvuja. So bwana, story hii hapa kuhusiana na kujifungua kwa Elizabeth Michael ilianzia kule kwa Mange Kimambi, ambapo Mange aliweza kusema kwamba watu wasiojulikana wamenicheki muda huu, wanasema Lulu kajifungua kwa operation leo, baby boy Safi Hospital. Yes, yani kwamba ni kama vile taarifa ziliweza kumfikia Mange na aliweza kutafutwa na watu wasiojulikana na kuweza kupewa taarifa kwamba yeye amepata taarifa kwamba Lulu mke wa Majizo, mke ama wa mkurugenzi wa EFM Radio lakini pia EFE TV, ameweza kujifungua hospitali kwa operation, lakini pia mtoto wa kiume. Lakini Mange Kimambi hajaishia hapo na kusema kwamba alifika hospitali asubuhi hii kujiandaa na operation ambayo ilifanyika jioni, kwamba alienda asubuhi kujiandaa kwa ajili ya operation ambayo iliweza kufanyika jioni. Lakini pia akaendelea kusema kwamba aliamua anataka C-section. Due date yake ilikuwa 30 Julai, ila mwenyewe hakutaka kusubiri. Yes, akaendelea kusema kwamba yupo kwenye private room ya 1 million per day. Yani sehemu ambayo ameenda kujifungulia Lulu ni sehemu ambayo kila siku ni 1 million. Yes, unaweza kuassume, unaweza kufikiria hapo kwamba Lulu ameweza kukaa room ambayo inaweza kulipiwa shilingi milioni 1 kwa siku na Majizo. Aliendelea kufika kwamba alifika hospitali na mama yake mzazi baada ya muda wa operation ndo Mr. aliwa join. Yes, yani baada ya muda wa operation ndio mume wake ambaye ni Majizo akaweza kufika pale, lakini zaidi ya hapo kwamba aliweza kutangulia huyu anajulikana kwa jina la Majizo aliweza kutangulia Elizabeth Michael ambaye ni Lulu, lakini pia pamoja na mama yake. Lakini muda ule pale mwafaka ulivyofika, basi Majizo naye aliweza kujoin na aliweza kunanili. Aliendelea kusema ila hizi habari si wangewapa kina Kilima Story, hao ndo nimewaachia taji, mimi nishazeeka jamani. Anyway, congratulations Lulu and your husband. Yes, hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema Mange Kimambi. Lakini story kubwa sana pia ambayo ipo ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ni marafiki wakubwa sana wa Lulu, na ameweza kuja kutoka kipande cha 254 Kenya na kuja kumwangalia mtoto wa Lulu, kitu ambacho watu wengi ni kama vile wameweza kuvutiwa sana na wameweza kuona kabisa vile ambavyo mapenzi makubwa yapo kwa upande wa Lulu, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. So unaweza kuona respect imeweza kutanda sana kati ya mabinti zetu, na mabinti zetu wamekuwa hawatuangushi kabisa kutokana na kile kitu ambacho wamekuwa kikifanya, lakini pia kile kitu ambacho wamekuwa kikifanya kimekuwa kikionekana kina maana kubwa sana kutokana na vile ambavyo wao wamekuwa wakivifanya. Lakini Mange Kimambi hajaishia hapo, aliendelea Na caption moja ambayo aliweza kutumiwa pia na kusema kwamba huyu Majizo anampa mke wake 1 million per day and wedding gown sijui ya milioni 12, tena gauni mbili, lakini mishahara analipa tarehe 40 na kuendelea, au saa zingine analimbikiza hata miezi miwili. Umeona shughuli hiyo eh? Yaani watu sasa wanaanza kumlalamikia Majizo kwamba yeye amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakichelewesha mishahara mpaka tarehe 40, lakini sometimes amekuwa akikaa miezi miwili, lakini mke wake kaweza kumnunulia gauni la milioni 12, lakini pia room ya milioni 1 per day. Akaendelea kusema kwamba well, sikatai mke ni muhimu sana, lakini pia wafanyakazi wake wa EFM wana kodi za kulipa monthly, lakini pia wana school fees lakini za kulipa, wana nauli fuel za kufika kazini daily, wana mahitaji ya kuacha home daily na kadhalika. Wafanyakazi wake wanalalamika mno, but they can't face him, wanaogopa. So unaweza kuona kitu kimoja ama kujifungua kwa Elizabeth Michael Lulu kumeweza kuleta story nyingine ama kumeweza kufichua swala lingine la Majizo kuto kuwalipa wafanyakazi wake kwa wakati, lakini pia kuto kuwalipa vile ambavyo wao wanastahiki, ambapo Mange Kimambi pia alikuja na kuweza kusema kwamba baada ya kuposti Lulu kalipiwa 1 million per days huko rooms, wafanyakazi wa EFM wamemind kinoma, ila hili tatizo nimeambiwa liko hata Wasafi. Tena Wasafi ndio tatizo sugu kutokulipa mishahara. Maona shughuli hizo eh? Haya, akaendelea kusema kwani hizo redio zingine zaidi ya Clouds hazitengenezi faida kubwa? Why hawalipi mishahara? Ni wafanyakazi wa Clouds tu sijawahi sikia wakilalamika. Wafanyakazi wa East Africa Radio pia walishalalamika mno. Sasa mabosi wana flexi wako na hela mingi huku wafanyakazi wanakufa njaa. Jamani, wenye hizi radio embu angaliani na wafanyakazi wenu. So unaweza kuona kitu ambacho ameweza kusema Mange Kimambi ni moja kati ya kitu ambacho kina mantiki, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho kinaongeleka, lakini pia kimekuwa kikivuta, yani kwamba if you do something basi jitahidi pia pale wale watu ambao pia wanafanya kazi zako ziweze kwenda uweze kuwajali, na Mange ameweza kumaliza kila kitu. So una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.